Kilimo Round Table iliona hakuna haja ya kuiangalia sasa na pia kuanza kuangalia mbele. Na ningependa kuchukua nafasi hii kutambulisha rasmi na kufanya uzinduzi wa Kilimo Round Table Africa Youth Chapter. Nawaomba Peace pamoja na wenzako msogee hapa mbele haraka sana vijana, ili mje mtuambie kwamba hasa hii Youth Chapter mnajaribu kufanya nini, malengo ni yapi na mna lipi ambalo mmejipanga ili kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania hawawi wapenzi watazamaji wakati tunasema kwamba tunataka Tanzania ilishe Afrika, lakini wawe ni washiriki wa moja kwa moja. Peace pamoja na wale vijana, naomba tuje chap chap kwa sababu muda sio rafiki, ili tuweze kujua kunani na kuna lipi kutoka Kilimo Round Table Africa Youth Chapter. Karibuni sana. Naomba tuwapigie makofi wanavyokuja vijana wetu. Asante. Upande wa DJ naomba mtusaidie na microphone tuhakikishe kwamba vijana wetu wote wanazo microphone karibu kabisa. Naona imebaki. Asante, tumepewa muda mfupi tu, tuna takriban dakika 10 kuhakikisha maono yetu yanasikika. Kilimo Round Table Africa Youth imetoka wapi? Kusudi ni nini? Maono yenu ni yapi?
Asante. Kwanza napenda kushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Asante ndugu mgeni rasmi, viongozi wa serikali na taasisi binafsi na moderator kwa kutupa nafasi hii. Kilimo Roundtable Youth ni jukwaa ambalo tumeanzisha hususan hasa kwa ajili ya vijana, na lengo letu ni kuisaidia serikali kufika kule ambapo hawawezi kufika. Kwa hiyo tutakuwa tunaendesha midahalo mbalimbali, lakini midahalo yetu itakuwa inaendeshwa kwa ngazi ya kitaifa, mikoa na wilaya. Japo sasa hii midahalo yetu itakuwa inahusisha sana vijana na matatizo ambayo yanawakumba. Kwa hiyo tutakuwa tunaona ni kwa namna gani tunaweza kuwasaidia. Nikiwa kama kijana, mimi ni mkulima wa zao la mtama mweupe, ninalima mkoani Manyara. Shamba langu lina ukubwa wa ekari 300 na ninalima kwenye kijiji cha Maweni. Nina experience ya miaka 7. Kwa hiyo wakati tunawaza kuanzisha Kilimo Roundtable Youth, ilikuwa chachu kubwa pia experience ambayo mimi ninayo. Nikiwa shambani kipindi navuna, huwa naajiri vijana wenzangu 40 mpaka 60 na huwa nawalipa kwa masaa. Kwa hiyo lengo hasa ya kuanzisha Kilimo Roundtable Youth, tunataka kusolve ili tatizo la unemployment for youth ambalo tunalo. Tunawezaje kumsaidia kijana akajiajiri? Usisubiri kwenda ukaapply kazi ukaitwa. Fursa zipo, wanazionaje hizo fursa? Ndio maana tuko hapa. Takwimu zinatuonyesha level ya mkulima, average level ya mkulima ni miaka 60. Sasa mtu mwenye miaka 60 ni ngumu sana kufikia malengo ya dira yetu ya taifa ya 2050. Kwa hiyo Kilimo Roundtable Youth inakuja sasa kuona ni kwa namna gani tunakusanya vijana kutoka kwenye wilaya, kutoka kwenye mkoa, kitaifa, tuje kwa pamoja, tushirikiane. Hii average rate tuibadilishe, basi tutoke kwenye miaka 60 tumfikie kijana mwenye miaka 35 mpaka angalau miaka 40. Lakini Kilimo Roundtable Youth pia kikubwa ambacho tutakuwa tunafanya ni master class. Huwa tunalalamika mitaji hamna, lakini miongoni mwa changamoto ambazo nilikutana nazo kutoka kwa wadau wetu Au enablers au financial institution mbalimbali ni elimu ya kifedha. Kwa hiyo tupo hapo kusaidia vijana wajue ni kwa namna gani wataweza kutumia fedha hizo wanazozihitaji. Na mwisho kabisa tutatamani kuwafundisha vijana zaidi kuhusiana na swala zima la masoko. Hatuwezi kuwa kitovu cha chakula kama hatuwezi kumeet standardization na quality ambazo zinatakiwa kwa masoko ya nje. Mimi mtama wangu nauza South Sudan, unatumika kama substitute ya unga wa mahindi, kwa hiyo wanatumia ugali wa mtama. Kama nisingezingatia standardization na quality, nisingefika huko. Kwa hiyo nawakaribisha vijana wote kwenye Kilimo Round Table Youth kujiunga, kujifunza, kwa sababu kilimo chenye tija kinataka pia elimu. Asante.
Asante. Vijana wenzangu, wakati tunawasikiliza kama vijana kama kawaida, hii tukio liko live Mchongo TV. Naomba tuwatumie vijana wote linki pamoja na vijana wa zamani na vijana wa sasa na vijana wajao, tuwatumie linki ili waweze kuangalia na waweze kuisikia hii fursa, lakini pia tuangalie peji zote za Kilimo Roundtable Africa ambako haya matukio yote yanarushwa live. Asante sana Peace kwa kutupa hiyo overview, na najua kwamba hapo umeungana na wadau wengine wa Kilimo Roundtable ambao lengo lao ni kutuambia baadhi ya pillars za hii Kilimo Roundtable Africa. Nitaanza na wewe Kisa, baadhi ya huduma na baadhi ya vitu ambavyo ni tegemezi vya kuanzishwa kwa jukwaa hili ni
Habarini za mchana, za jioni.
za jioni. Asante.
Ehe, mi naitwa Kisarika, mi ni mkulima lakini pia ni mtafiti, lakini pia I'm an agriculture consultant and business development expert. Kwenye experience yangu ya kilimo nime notice kwamba kuna challenges tofauti tofauti. Mimi ni mkulima wa limao na nafuga samaki, na nimejikita kwenye hizi sekta kwa sababu shambani kwangu sina eka nyingi, nina eka 10, na this is the reality ya wakulima ya vijana wengi ambao ni wakulima. Na nimependa sana kuona dada Jacqueline ameongea kuhusu the importance of horticulture kwa sisi vijana, na naomba niwaambie vijana kwamba tuna changamoto sana nchini ya hoteli zetu, magodi zetu wanaleta chakula kutoka nje ya nchi. Kwa kabla hata hujafika hata nje ya nchi, kuna changamoto ya hizi niche markets ambazo sisi kama vijana inabidi sasa tuchangamke, tuchukue hizi fursa. Na ndio maana na suggest kwa vijana wenzangu tusichukue nani Jacqueline alichotuambia, tuichukulie serious na tuchukue issue ili sisi wenyewe tuongeze kipato, kwa sababu vijana, kusema kweli, the reason kwa nini nimeingia kwenye kilimo ni kutengeneza pesa, na ndio motivation yetu wote kama vijana, tusidanganyane. Kwa hiyo nataka kuwa encourage vijana tuendelee kuingia kwenye kilimo. Sasa kwenye upande wa sisi kama Kilimo Roundtable Africa Youth ambacho tunajaribu kufanya, tumeona kwamba serikali imetusaidia kuleta sera wezeshi hasa kwa vijana, lakini changamoto ni kwamba hizi taarifa sometimes hazifiki kwa vijana. Lakini pia sisi kama watafiti tukifanya tafiti zetu tunaona kwamba vijana wengi wanaona kwamba mitazamo yao ambao wanao kama watu ambao wako ground, mitazamo yao hayawa reflected kwenye policy. Kwa hiyo sisi kama Kilimo Roundtable Africa tunataka kuwaleta vijana, sisi vijana tuje kwenye table tuongee na watengenezaji sera, tuwaambie sisi kama vijana tunahitaji nini ili sasa tuweze kuwa a part of this process ya kuwa kapu la chakula cha Afrika. Kwa sababu kusema kweli, uwekezaji ambao unaingia nchini sasa hivi unaongezeka, na inabidi sasa kama vijana tuchangamke, tuchukue hizi fursa kabla hazijachukuliwa na wengine. Kwa hiyo nataka ni wa encourage sana vijana, na kama kuna maswali yoyote kuhusu kilimo, jinsi ya kuingia, jinsi ya kujiunga, timu yangu yote tupo hapa. Tuko Instagram, tuko TikTok, tuko upande zote za social media, and you can feel free to reach out to us, na tutajitahidi sana kurespond. Kwa hiyo asanteni sana.
Asante. Tafadhali pass over the mic to Dennis. Mindset, education na capacity building na masuala ya financial literacy.
Kama mdau wa Kilimo Roundtable Youth, ipi mipango yenu, mikakati yenu, mnajipangaje pangaje kuhakikisha kwamba vijana na sisi ni part and parcel ya kuhakikisha kwamba tunashiriki katika kuilisha Afrika ifikapo mwaka 2050? Karibu.
Asante Caro. Sisi kama Kilimo Roundtable Youth chapter ya vijana tumeona kwamba kuna umuhimu pia wa kuweka nguvu kubwa sana katika kutoa elimu kwa vijana kuhusiana na swala la kilimo. Kabla hata kijana hajawaza kwenda, kwa mfano tunaongelea tatizo kubwa ni mitaji, lakini je, kabla hata hajaenda benki akachukua mkopo, amepewa elimu sahihi ya namna gani ya ku manage fedha, ya kuwa na nidhamu ya fedha? Lakini je, anataka kulima kilimo fulani, anayo the right information ya hicho kilimo ambacho anataka kukifanya, ili ajue kwamba kilimo hiki kitafaa katika ardhi hii ama katika hali ya hewa ya namna fulani. So sehemu yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa ni kiungo kikubwa cha kuwasaidia vijana kupata taarifa sahihi na mafunzo. Tukienda sambamba na sera mpya ya elimu, sasa hivi mimi ni mtu wa elimu pia. Sera yetu ya elimu sasa hivi, kwa mfano katika shule za sekondari, kijana anapofika kidato cha kwanza anapewa sasa hivi ruhusa ya kuchagua kusoma masomo ya kawaida ama kusoma masomo ya amali. Na sasa hivi kuna special amali ambayo ni ya kilimo. Na kwenye kilimo mwanafunzi sasa hivi kuanzia kidato cha kwanza ana uwezo wa kuchagua kusoma kama anataka kusoma beekeeping, anataka kusoma mambo ya ufugaji wa samaki na kadhalika. Sasa kizazi hiki ambacho kipo nyuma yetu sasa hivi kinapata bahati kwamba watakuwa wanapata hii elimu kuanzia mashuleni. Lakini vijana wengi wa umri wetu hawakupata hiyo bahati kwa sababu hapo nyuma sisi ambao tumesoma miaka ya 2000 hapa na kadhalika, kilimo kiliondolewa kabisa shuleni. Shule chache sana ambazo zilikuwa zimezibakishwa na kilimo, au kama ulipata bahati ya kwenda kwenye hivi vyuo vya kilimo. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna gap kubwa, kwamba kuna asilimia kubwa ya vijana wako mtaani hawana ajira na wanatamani kuingia kwenye kilimo, lakini sasa kabla hawajaingia kwenye kilimo tuhakikishe kwamba tuna uwezo wa kuwa train katika maeneo mbalimbali, hasa kwenye maeneo ya financial capacity, namna gani ya kutumia fedha zao, lakini pia kuwa na taarifa sahihi za aina ya kilimo ambacho wanataka kukiingia, kwa sababu tunao wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi, tuna uwezo wa kuwalinki nao kuhakikisha kwamba wanapata mafunzo sahihi ili basi waingie kwenye kilimo kiwe ni kilimo chenye tija.
Asante sana, natumaini mtazingatia na swala zima la mpango wa elimu kwa watu wazima ambao yani sio vijana sio wazee, wako pale katikati, ndio wale uliowataja. Tunahitaji. Na kwa upande mwingine, swala ambalo limekuwa linazungumziwa kwa siku nzima imekuwa ni jinsi gani tunaweza tukaongeza mbio zetu kwenye masuala mazima ya utumiaji wa teknolojia kama kiwezeshi cha kuboresha matokeo katika kilimo. Simon, mna mpango gani na mikakati gani kwa Kilimo Roundtable Africa kwenye hilo swala la teknolojia?
Asante sana. Ndugu zangu, kwa miaka mingi sana tumekuwa tukiamini kwamba actually Watanzania wengi sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu.
Sana.
Kiasi kwamba mkulima anapolima na siku ya leo akapata mavuno kidogo, ataamini kwamba Mwenyezi Mungu amenibarikia hiki kidogo, lakini ajiulize kwa nini? Why? What happened kwenye ukulimaji wangu mpaka nikapata mazao madogo? Lakini kwa bahati nzuri sasa hivi vijana katika Kilimo Round Table, actually Kilimo Round Table sio kwamba tunaamsha tu vijana, lakini tuwapa platform wale vijana ambao washatafuta why, kwa nini tunapata mazao madogo tukilima namna hii.
Na naweza kwamba
Hii platform sasa,
ukopeshaji kwenye sekta hii ya kilimo.
hii platform ambayo tuko nayo Kilimo Round Table, tutawaunganisha, tutawaleta vijana ambao tayari wana masuluhisho, tutawapa sehemu ya kusikilizwa, watupe masuluhisho kama vijana, ili nchi nzima kwa ujumla, kila mkulima aweze kujua haya masuluhisho. Sio kwamba tusubirie tu nchi za nje watoe masuluhisho ndo sisi tufanye. Sio kwamba software au mitambo sensors za kupima moisture katika udongo zitolewe nje ndo zije sisi tu apply. Lakini ndugu mgeni rasmi, tayari kuna vijana hapa nchini wameshaanza kufanya ubunifu wa mbinu za kuboresha kilimo. Teknolojia tayari vijana wanayo, lakini wanakosa platform ya kuitumia, wanakosa soko za kuuza teknolojia zao. Kilimo Round Table itawa inspire vijana ambao wamemaliza vyuo, wamesoma masomo ya teknolojia, lakini wameshindwa mahali pa kuapply. Tutawaonyesha gaps zilizopo katika kilimo, tutawapa nafasi na uwanja wa kubuni ili waweze kutekeleza dira kwa kuleta teknolojia zao zinazosaidia sisi kufikia dira kwa mapema zaidi. Ndugu mgeni rasmi, Kilimo Roundtable Youth category ya technology sio tu kuandaa mifumo ambayo itasaidia kilimo cha shamba peke yake, lakini sisi Kilimo Roundtable Youth tayari vijana washaanza kutengeneza mifumo kwa ajili ya uboreshaji wa kisasa wa mifugo ya kuku, kufuga ng'ombe. Kuna software ambayo inatengenezwa actually, na mimi ni pioneer wa software hiyo, inaitwa Poultry Pro. Ni kumsaidia na mkulima wa kuku kuminimize hasara katika ulimaji wa kuku, katika ufugaji wa kuku. So personally nimepewa platform ya kubuni kitu kama hicho, na tuna imani by the time kikitoka kitasaidia kuongeza idadi ya kuku na uzalishaji wa mifugo ya kuku hapa nchini. So the same way nilivyopewa platform, I expect kwamba Kilimo Roundtable Youth itatoa platform kwa vijana wengi zaidi wenye masuluhisho, tutayaleta mbele za wawezeshaji ili waweze kusaidika zaidi.
Asante sana, makofi mengi sana kwa vijana wetu kutoka Kilimo Round Table Youth. Kama mmeona, yani kwamba nataka kuhakikishia waliotangulia, hususan panel ya wazee wetu kina Mzee Kirenga, kina dada Jackie. Jamani, you are passing the baton on the right people. Na umeshaanza kuona mawazo ni mengi, ari, nia, wana nguvu, ubunifu na uthubutu. Tunachokiomba ni kuweza kuwapa support, kutambua platform yao na kuweza kuhakikisha kwamba sauti ya vijana pia inashirikishwa kwenye masuala ya sera, kwenye masuala ya elimu. Maana elimu ya vijana wa sasa hivi huenda ni tofauti na elimu ilivyokuwa miaka ya nyuma. Kwa hiyo mbinu sahihi za kufundisha, lakini pia na hizo bunifu. Na asante sana Peace kwa story yako, mwanamke shujaa kabisa. Eka 300 sio mchezo jamani, sio kwamba anaongea tu anaanzisha kakikundi, lakini ni wakulima ambao wana practice na wanataka kufungua fursa. Tunaomba tuwapigie makofi mengi sana our champions wakiwa wanaenda, na mpiga picha wetu anaomba kupiga picha. Nadhani you have something symbolic, just 1 minute ili tuweze kumaliza, tuweze kupata kumbukumbu ya huu wakati. Karibuni sana our photographer, mpiga picha wetu. Wakati huo tunaenda kuanza kuangalia. Nadhani mpiga picha anaweza akawa na yeye ameenda kurefuel kwa sababu simuoni hapa. Kwa hiyo tutatafuta nafasi. Ba, umeona? Thank you so much. Asante sana. Yaani asante sana. Kwa kweli sikuwaza, kuna ile kukariri, lakini Mzee Kirenga ni very innovative, yani very fast thinking, fast paced. Asanteni sana, naomba tukapumzike.